Tena mtazamaji, hii ni Dira ya Wiki. Wakenya zaidi wamerejea nchini kutoka Afrika Kusini kufuatia hofu ya mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni wanaowalenga raia wa kigeni nchini humo. Wakenya 55 walitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Alhamisi jioni, huku zaidi wakitarajiwa kufika Ijumaa. Waliorejea wanasema kwamba uhasama unaozidi kuongezeka na vitisho dhidi ya wahamiaji viliwaacha bila chaguo lingine bali kuacha riziki zao na kutafuta usalama nyumbani. Wale waliofika walieleza kurejea kwao Kenya kuwa kwa kutuliza mioyo yao licha ya kuacha nyuma familia zao, biashara na hata mali zao. Daniel Kariuki ana taarifa zaidi.
Matukio ya hisia kali yalishuhudiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, huku Wakenya wakiwasili kutoka Afrika Kusini wakihitimisha miaka ya kuishi na hofu inayoongezeka ya ghasia za chuki dhidi ya wageni. Wale waliorejea walisema kuongezeka kwa uhasama dhidi ya raia wa kigeni kuliwaacha bila chaguo lingine bali kurejea nyumbani.
As I arrive here, it's good for me. But when I'm going to arrive to my mother's house, I'm going to be saying my government helped me so much. But even from here, I'm still happy.
Miongoni mwao alikuwa Nelly Ochieng ambaye ameishi Afrika Kusini tangu mwaka 2010. Alifanya kazi kwanza kama baharia akisafiri hadi eneo la Caribbean kabla ya kuweka makazi yake katika jimbo la Eastern Cape kama fundi wa viyoyozi na mfanyabiashara. Lakini Ochieng amesema hali ya sasa ya hisia dhidi ya wageni ni ya kutisha hata zaidi kuliko mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni yaliyoshuhudiwa mwaka 2015.
I left my wife there. I left my kids there. My wife's from Congo. She cannot come with me. But I'm organized everything because you cannot come with someone you never know. So I'm organized my stuff. She will come. Yes, but they got a representation also of them. She got the papers. It doesn't have a problem.
Kulingana na wale waliorejea, raia wa Afrika Kusini wanawashutumu wageni kwa kuchukua nafasi za kazi na fursa za biashara, kati ya wasiwasi kuhusu wahamiaji wasio na nyaraka katika mfumo wa uhamiaji wa nchi hiyo.
No, I'm not even planning to go back because that country got too much crime. The people, they are assaulting people, shooting this and gun, people walking with a gun in night, people robbing people with a gun, especially like Johannesburg.
For the Kenyans who are still there, the only thing I can tell them is just come back to this side, because there's no need of you risking again. Because we've been risking for all those time, but for now it's worse now.
We have lots and lots of Kenyans that are in that kind of a situation. And that is something that the government needs to take up with the South African authority. It's something Kenyan government needs to take up with the South African government.
Afrika Kusini imekuwa ikishuhudia mlipuko wa mara kwa mara wa ghasia za chuki dhidi ya wageni katika muongo miwili iliyopita, huku wahamiaji kutoka nchi nyingine za Afrika mara nyingi wakilaumiwa kwa ukosefu wa kazi, uhalifu na shinikizo kwa huduma za jamii. Ingawa angalau Wakenya 27,000 wanaishi na kufanya kazi Afrika Kusini, serikali imerejesha salama nyumbani angalau raia 200 kutoka Afrika Kusini kufikia sasa. Uhamiaji huu unafanyika kwa awamu.
If Kenya does not take action, it will be affected. We were expecting to discuss this with the president when he came to South Africa, but he never met Kenyans because we need a Pan-African solution to this.
Wale waliorejea sasa wanakabiliwa na kazi ngumu ya kujenga upya maisha yao nchini baada ya kuacha nyuma miaka ya uwekezaji na uhusiano wa kifamilia nchini Afrika Kusini. Hata hivyo, wasiwasi unabaki kuhusu usalama wa maelfu ya Wakenya wengine ambao bado wanaishi nchini humo. Daniel Kariuki, KTN.